Some kitabu cha Mathayo sura ya 28. Nasoma kuanzia ule mstari wa kwanza. Hata sabato ilipokwisha ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, watangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakakomwona. Haya nimekwisha waambia. Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Na tazama, Yesu akakutana nao akisema, salamu. Wakakaribia wakamshika miguu wakamsujudia. Kisha Yesu akawaambia, msiogope, nendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakakoniona. Jamani, Yesu asifiwe sana. Hata afanye nini shetani hawezi. Yesu bado ni kiboko ya wachawi. Yesu bado ni kiboko ya kila aina ya nguvu za giza. Itika amina kama unanielewa kwa jina la Yesu Kristo. Nimesoma Biblia. Kama kuna kitabu cha ajabu ni Biblia. Biblia inatoa majibu mazito. Biblia inaongeza ufahamu wa mtu. Biblia ni kitabu cha kweli. Akisema Mungu hivi, ukifuata inakuwa. Lakini nimesoma habari hizi nzito ambazo zilitikisa ulimwengu, zilitikisa dunia, habari za mwanaume Yesu Kristo katika historia nzima. Nisikilize kwa kifupi tu jioni ya leo. Kama kuna mwanadamu duniani mwenye historia ya kutisha ni Yesu Kristo Mwokozi. Kuzaliwa kwake ni historia tosha. Kuzaliwa kwake, alizaliwa bila baba duniani. Wewe hapo ulipo una baba anasema hiyo ni damu yangu, hiyo ni damu yangu. Unatembea anasema hiyo ni damu yangu. Unaona sikio la kushoto ni la kwangu kabisa hilo, anajivuna. Lakini Yesu Kristo hayuko baba duniani anayeweza kusimama akasema huyo ni mwa kwangu, huyo hakuna. Upekee wa Mwokozi Yesu Kristo, mitume na manabii wote wakisimama watakwambia baba yangu ni fulani. Lakini Yesu Kristo, wakati ambapo sasa Yesu Kristo yuko anabatizwa, oh, sauti ikatoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu. Mungu mwenyewe anatamka. Jamani, Yesu asifiwe, Yesu asifiwe sana. Upekee wa Yesu Kristo, hata tu maisha yake ni ya kipekee, lakini nikiacha huko, matendo yake ni ya kipekee. Biblia inamsema Yesu Kristo alipopewa kazi nzito ya ukombozi wa mwanadamu, ile kazi alipoikamilisha, wanadamu sikilizeni, kama kuna jambo zito ambalo limewashinda madaktari, ambalo limewashinda madaktari ambao wanasema mimi ni profesa, mimi ni daktari bingwa, jambo ambalo zito lililowashinda wote ni hili, ni kufa na kufufuka. Yani mauti, jemedari mauti. Wanapenda kusema jemedari mauti kwa sababu kila aliyewahi kukumbana na hili mauti hakuna aliyeweza kuthubutu kuinuka tena. Akifa amekwenda. Na hii mauti huwa haiangalii wewe ni msomi, wewe sio msomi.
Wewe ni maarufu au sio maarufu, akija yule mauti unaondoka. Nakumbuka kulikuwa kuna daktari bingwa wa moyo, yeye akafika mahali mpaka akasifiwa, akaitwa kompyuta, maana yeye ni daktari bingwa wa moyo. Lakini mauti ikapiga hodi. Ilipopiga hodi kwa daktari wa moyo kompyuta, naye akafariki kwa ugonjwa wa moyo. Sikiliza nikwambie, mauti inaweza ikapiga hodi hata kwa mtu ambaye ana cheo kikubwa. Mauti inasema nimefika. Sikiliza nikwambie, mauti ilikimbia mpaka kwa majitu ambayo yanaonekana ni majianti, lakini pale mauti ikamuweza. Mauti ilifika mpaka kwa watu mashuhuri, lakini hao watu mashuhuri mauti ikawaweza. Biblia inasema ya kwamba ndipo mauti sasa ikaenda kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo, Biblia inasema ile siku ya tatu mauti ikakataa kukaa naye, ikasema huyu sio mtu wa kawaida. Mauti ikamwacha. Watu wa mahali hapa Mwanuzi, nimeleta habari za huyu mwanaume Yesu Kristo ambaye mauti ilimwacha, ambaye mauti ilimwacha. Biblia inasema ya kwamba amefufuka katika wafu. Maana yake kuna maiti zingine aliziacha kaburini, yeye akatoka. Nazungumza nini jioni ya leo? Watu wa mahali hapa, sijaleta dini yangu, nimemleta mwanaume aliyeshinda kifo na mauti, anaitwa Yesu Kristo. Yeye mtenda miujiza, yuko hapa kukusaidia. Kama aliweza kuishinda mauti, atashindwaje ugonjwa ulio nao? Kama aliweza kushinda mauti, anaweza kushinda hata kisukari kinachokutesa. Kama alishinda mauti, anaweza kukusaidia hata wewe uliyepindana migongo, wewe mwenye tabu na shida. Huyu Yesu Kristo, watu wa mahali hapa, nimemleta kwa ajili ya maisha yako, nimemleta kwa ajili ya maisha yako. Sina mashaka na huyu Yesu Kristo, sina mashaka naye. Wewe uliyekuwa umeonewa, wewe uliyekuwa unateswa, liko jina moja tu la Mwokozi Yesu Kristo aliyeshinda kifo na mauti. Ninapenda hata kufufuka kwake kulikuwa kwa madoido mazito. Biblia inasema malaika akashuka, alafu akalitoa jiwe kwenye kaburi. Alipolitoa, Biblia inasema akalikalia. Wale walinzi walipotazama, miili yao ikatetemeka, wakaanguka pale chini, mioyo yao inatetemeka. Kwa nini? Anatoka aliyeshinda kifo na mauti, anatoka mfufuka Yesu Kristo. Jioni ya leo nataka niseme na maisha yako, haijalishi una maisha ya namna gani, haijalishi una ugonjwa namna gani, nimemleta mfufuka Yesu Kristo awezaye kukusaidia. Ewe mwanamke wa Mwanuzi, huenda wamekucheka, huenda wamekudharau, huenda wamekubeza, wakakuona ufai, lakini yuko Yesu Kristo asiyechagua mtu, asiyedharau mtu. Yesu anawapenda watu wa namna zote, masikini kwa matajiri, Yesu anawapenda. Kwa nini nazungumza habari ya kufufuka? Kwa sababu moja tu, watu wanaogopa na kifo. Sikia na tafakari mwanaume Yesu aliyeshinda kifo na mauti, kwamba hii mauti hii, kifo cha namna hii, Mwokozi wangu ninayemwamini alikishinda. Alikishinda Mwokozi nguvu ya mauti. Lakini namtafakari Yesu aliyeishinda nguvu ya mauti. Kama Yesu aliishinda nguvu ya mauti, anawezaje kushindwa kukuponya wewe kisukari? Atashindwa kukuponya kansa? Atashindwa kukuponya UTI? Atashindwa kukulinda Yesu Kristo? Mauti ninapoitazama nasema hivi, kumwamini Yesu ni faida ya maisha yako. Tuna mhubiri ambaye hayuko makaburini, mifupa yake haiko kaburini. Tuna mhubiri aliye hai, anaitwa Yesu Kristo. Ndio maana aliye na Yesu Kristo anatembea kifua mbele, hata kama amemaliza chekechea, lakini kama na Yesu Kristo anatembea kwa ujasiri, maana Yesu Kristo yu hai. Hatulogwi kwa sababu tuna jina lipitalo majina yote. Tunatembea kifua mbele kwa sababu ya Yesu Kristo. Na wiki hii tutamsema Yesu Kristo peke yake. Tutaeleza uwezo alionao kuwafungua watu. Tutaeleza nguvu alionayo kutenda miujiza. Tutaeleza ubaya wa dhambi. Mama unayenisikia jioni ya leo, kama kuna mwenye huruma duniani anaitwa Yesu Kristo. Yeye ana huruma. Isaya anasema maswali haya, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani?
Halafu anaeleza jinsi ambavyo Yesu atakavyofanya kazi kubwa ya ukombozi, lakini pia anaeleza jinsi ambavyo Yesu anajua sikitiko. Anasema yeye ajuae sikitiko. Kumbe anajua hata sikitiko lako, anajua hata mzigo ulio nao. Wakati mwingine mume wako anaweza akakudharau, akakuona hufai kitu, lakini Yesu anakupenda. Yesu anataka kusaidie. Yesu anataka kukuponya. Jioni ya leo ni jioni yako. Ukimwamini Yesu Kristo atakusaidia. Tuliookoka hatuna mashaka na Yesu Kristo. Maisha yetu yanalindwa na Yesu Kristo. Hatuogopi wachawi kwa sababu Yesu ni kiboko yao. Tunalindwa na nguvu ya Mungu kwa njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe, Yesu asifiwe. Aliyeshinda kifo na mauti anaweza kukusaidia hata wewe jioni ya leo. Simama pale ulipo, alafu naomba usogee kabisa. Kusalimia tu, muda wetu sio rafiki sana. Na kusubiri uliyeko huko mbali, sogea, sogea kabisa. Wewe uliyekaa kwenye kiti na kushangaa tena, na kushangaa mno, na kushangaa mno. Sogea. Mabinti mkisogea hapo mtamheshimu Mungu sana. Mtamheshimu Mungu sana. Nyinyi wamama mliyekaa kwenye viti ni ajabu kweli. Sogea. Biblia inasema amefufuka katika wafu. Ili neno katika wafu linanipa furaha kubwa. Kumbe aliwaacha wengine, mifupa yao iko humo. Aliwaacha akatoka Yesu Kristo. Tunamhubiri yeye ambaye yuko hai, mfufuka Yesu Kristo. Usikilize kwa dakika 3-4 tu. Maisha yako unayafichua mwenyewe, hali yako unaijua mwenyewe, lakini nataka niondoke na swali hili tu. Ondoka nalo hili swali. Una uwezo wa kushinda dhambi? Una uwezo wa kumshinda shetani? Una uwezo wa kuwashinda wachawi? Uondoke na swali hili. Hali ulionayo, nani awezaye kukusaidia? Maisha ulionayo, nani awezaye kukusaidia?